Tutaanzia hapo tutakapokutana tena. Naomba nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda, unatuwazia mema, unataka tufike pale unapotaka tufike, unataka tuliamshe kanisa lako. Asante kwa semina hii na kwa watumwa wako. Bwana, endelea kusema nasi, endelea kutufundisha. Twanyenyekea chini ya mikono yako na uwepo wako katika jina la Yesu. Amen. Mungu atubariki. Sasa niwaambie, unapokuwa unaandika, sasa hivi ni somo la kwanza, unaacha kama karatasi moja au mbili, ili baadaye itakapokuja kwenda unaendeleza hapo hapo. Sawa, ndio uzuri mwanafunzi, sawa? Acha kidogo, acha nafasi, karatasi au mbili, japo kuna daftari. Mungu atubariki.
Ongeza tena makofi. Ongeza makofi na shangwe kwa Yesu Kristo kwa ajili ya mafundisho mazuri ambayo mtumishi wa Mungu ametufundisha. Hebu tusimame tujinyoshe hivi. Simama tu hapo. Tusimame hapo. Simama kwa miguu yako. Hebu jinyoshe hivi. Nyoshe hivi tena. Hebu inua kamguu kidogo. Najua siku nazo zinasongea. Kwa hiyo ni vizuri mazoezi ya dakika 2. Haleluya. Haleluya. Hebu inua mikono yako hivi. Shusha tena. Inua tena. Shusha tena. Pigie Yesu Kristo makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Tunaweza kukaa chini. Wakati ni wakati mzuri. Tumeshukuru Mungu kwa ajili ya somo la nidhamu ambalo kwa kweli ni somo la msingi katika utumishi wetu. Haleluya. Wakati huu tunakwenda kwenye kipindi cha pili. Sema kipindi cha pili. Sema kipindi cha pili. Kama umekaa na mke wako, hebu mtikise kidogo, mwambie haujambo mke wangu. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. So ni wakati mzuri wa kwenda kumleta mwalimu wetu wa kipindi cha pili, mwalimu Daktari Mrs. Mwizarubi, ili aje awasilishe mada yake. Tumpigie Yesu Kristo makofi wakati anakuja. Ongeza tena hayo makofi ni ya kwako, mpigie Yesu Kristo makofi na shangwe kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu ametupa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumfanyie Bwana Yesu hivi vizuri kabisa. Na wasalimu katika jina takatifu la Bwana Yesu. Mnaendeleaje watumishi wa Bwana? Habari za kazi ya Mungu? Hongereni sana. Nafurahi kuwaona watu wa kanda ya Mashariki. Saa zote na tumfanyie Bwana kazi yake, tangu asubuhi hata jioni. Maisha yetu yakomapo humu duniani, nitakuwapo jina kuitika. Na majina yaitwapo, na majina Kuitika jina nitakuwepo. Basi ninamshukuru Mungu, nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wa kanda pamoja na ofisi yake. Asante Baba kwa kunikaribisha katika kanda yako ili nipate kufundisha. Niwashukuru pia kamati kuu, Baba Askofu, Mungu akubariki, tumebarikiwa sana kwa somo. Amen. Watumishi wa Mungu, tunakwenda kujifunza somo linasema ndoa na utumishi. Ndoa na utumishi. Na ninaomba unipe moyo wako sana, maana tunajifunza vitu muhimu ambavyo vitatufanya tupate kibali machoni pa Mungu au kukosa kibali kabisa machoni pa Mungu. Amen. Amen. Katika utangulizi nimesema watumishi wa Mungu ni watu muhimu sana ambao Mungu amewatenga kwa kusudi maalum la kumtumikia katika vitengo mbalimbali, yaani uchungaji, uinjilisti, utume, ualimu, unabii na kadhalika. Naomba leo maandiko mengine, sijui mchungaji Chubo atakuwa ananisomea. Naomba mchungaji Chubo ukipata mic huo unanisomea atafurahi. Au nani msomaji huku maarufu? Kanisani kwetu tuna msomaji maarufu anasoma vizuri. Na wewe kama upo nahitaji kusomewa, lakini naomba mengine hatutasoma, najua ninayajua kwa ajili ya muda. Amen. Waefeso 4:11 Biblia inasema kwamba aliwapa wengine vipawa. Ameeleza pale huduma hizo ambazo nimeeleza, uchungaji, uinjilisti, tunafahamu hayo maandiko. Lakini naomba tusome Marko 3, Marko 3:13 mpaka 15. Kama kuna msomaji mzuri taomba anisomee. Marko 3, ukichelewa nitasoma mwenyewe. Marko 3 naomba nisome 13 mpaka 15. Biblia inasema akapanda mlimani, akawaita aliyowataka mwenyewe, wakamwendea. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatumie kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu, watumishi wa Mungu ni watu, kwa nini ni watu muhimu sana? Wameitwa na Mungu mwenyewe ili kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema alipanda mlimani akawaita aliyowataka mwenyewe. Mwambie mwenzako hapo ulipo umetakwa na Mungu mwenyewe. Umetakwa na nani? Mungu mwenyewe. Kwenye mizani yake akakuona kwamba unafaa. Kwa hiyo akakuita ili umtumikie. Lakini nimesema pia kwamba kusudi la wito wa watumishi wa Mungu ni kuwaleta watu kwa Kristo na kuwakamilisha watakatifu kwa njia ya kulisha, kuchunga, kusimamia kundi la Bwana. Amen. Kusudi hatujaitwa tukae. Askofu mkuu ameeleza mengi, nimefurahi kwamba amekuwa mtangulizi mzuri kwa somo langu pia. Amen. Hatujaitiwa kazi ya mchezo. Tumeitiwa kazi ya kulikamilisha kanisa la Kristo. Na Biblia inasema kwamba atakavyokuwa kuhani ndivyo atakavyokuwa na watu wake. Kwa hiyo juhudi kubwa inahitajika kujua kwamba umepewa wajibu mkubwa sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko yako hapo Mathayo 28:16 mpaka 20 amekwisha kusoma askofu, naomba tusisome. Mathayo 28:16 mpaka 20. Na Yohana 21:15 mpaka 17 pia amesoma askofu, naomba tusirudie. Matendo 20 nayo amesoma askofu 28 mpaka 31 anasema lichungeni kundi la Bwana. Alipokuwa anasema nikasema kanirahisishia somo mtumishi wa Bwana. Amen. Lakini Petro wa kwanza, tusome Petro wa kwanza sasa. Petro wa kwanza 5:1 mpaka 4. Msomaji mzuri anisomee. Waraka wa kwanza wa Petro 5
Sura ya 5 mstari wa
wa kwanza mpaka wa 4.
na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu Wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Mm. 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 Mm.
Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la wito wetu ni ili kwanza kuwaleta watu kwa Kristo, lakini kuwakamilisha watakatifu, kanisa la Mungu, kwa njia ya kulilisha, kuchunga na kusimamia. Amen. Amina, watakatifu wa Bwana. Nikasema pia mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu, anasimama kwa niaba ya Mungu kuhudumia watu. Yesu amemaliza kazi, ameondoka. Amekuweka wewe mchungaji na mke wako mfanye kazi kubwa sana ambayo angepaswa aifanye yeye. Wewe ni mwakilishi wa Mungu, unasimama badala ya Mungu. Amen. Kwa ajili ya watu. Wakorinto wa kwanza 4:1 tutasoma, anasema mtu na atuhesabu hivi kwamba tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Amen. Kwa hiyo tumeitwa, tunasimama kama wawakilishi wa Mungu. Unapoishi lazima ufanane na Mungu ambaye unamwakilisha. Nafikiri hata kama wewe utatuma mzee wa kanisa mahali ya kuwakilishe akafanya vibaya, utafurahia? Utakasirika. Maana unataka akienda ajieleze, nimetumwa na Baba na kazi aliyonituma ni hii, na unafanya kama ambavyo Baba angefanya. Kwa hiyo sisi ni wawakilishi wa Kristo duniani. Tunapofanya tofauti, moyo wa Mungu unaugua. Lakini Wakorinto wa kwanza 3:9 anasema sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Amen. Mwambie mwenzako unafanya kazi pamoja na Mungu. Kazi nzito sana, si ndio wapendwa wangu? Ni nzito sana. Mungu atusaidie sana. Nikasema kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Maana tunajifunza ndoa na utumishi. Ndoa ni agano takatifu. Niko kwenye utangulizi. Ndoa ni agano takatifu kati ya mwanamume na mwanamke. Ni makubaliano ya kudumu. Nimesema ya kudumu kwa sababu sasa hivi ndoa mpaka za wachungaji zinaachana. Na wanaenda kuoa wengine, wanasonga mbele kwenye injili, wanasema tunahubiri. Ni makubaliano ya kudumu ya kuishi pamoja siku zao zote hapa duniani. Lakini nikasema pia ni kifungo. Tunasema Waswahili wanasema pingu za nini? Za maisha. Ni kifungo ambacho unafungwa wewe na mwenzi wako. Amen. Ni agano takatifu, sio jambo la kibinadamu la kujifanyia ili mradi mradi. Ni kitu ambacho nimesema pia ndoa ni taasisi ya kwanza kabisa iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe kwa kusudi la kumwondolea mtu upweke na kumpatia msaidizi, lakini kwa kusudi pia la kuwapa wanandoa furaha. Mungu anapoanzisha ndoa anataka tufurahi, sio hiyo sasa tunanuniana, tumekunjiana uso. Hata mwenzako sura ikitokea unaiona kama haina mwelekeo. Sio mpango wa Mungu. Mungu alikusudia kuanzisha ndoa pawe mahali pa furaha. Unapewa msaidizi, unaondolewa upweke. Lakini Mungu akaiweka ndoa ili kuzaa na kuongezeka na kutawala rasilimali zote za Mungu. Amen. Kwa hiyo Mungu alipoiweka ndoa anataka wanandoa watawale rasilimali zake. Vitu ambavyo ameweka chini ya jua wavitawale wote wawili. Amen. Naomba nisomee kidogo haraka baba pale Mathayo 19. Naomba nimpe huyo msomaji hiki hapa, chukua hiki hapa msomaji. Nisomee Mathayo 19 na tusikilize, kwa sababu hata sisi tunaridhika ndoa zinapovunjika makanisani. Na wachungaji wengine wanaridhika, wanasema ni kweli tumeona matatizo. Mungu hayuko hivyo. Ndoa ni ya kudumu, ya kwako na za washirika. Amen. Na tunapaswa kusimamia kwa nguvu, tukatae mpaka mafungu ya 10 wanaokuja kuachana. Sio wanapokea wanabugia wakati wanaenda jehanamu watu.
Somee Mathayo baba
19 mstari
wa 3 mpaka wa 11.
wa 3 hadi 11. Biblia inasema basi Mafarisayo wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke, mtu mume na mke, na mtu mke na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu akimwacha babaye na mamaye, mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Au mwili mmoja. Hamkusoma? Tujaanza hilo swali. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, je, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoae yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa.
Haleluya. Muulize mwenzako, umejaliwa hujajaliwa mwenzako? Maana mpaka wanafunzi waliokuwa wanatembea na Yesu, kumbe amekaa na mke pale ndani, anasema siku moja Mungu angenipa mpenyo tu tuachane. Yaani amekaa pale, mama anafikiri nipo na mtu, kumbe anawaza saa yote ningepata jinsi nachepuka. Wanawambia kama mambo ya mke yako hivi, hamna haja ya kuoa ili tukae, sijui ataenda kuwa matowashi, sijui atakuwaje. Yesu akasema waliojaliwa. Waliofanya nini? Mwambie mwenzako, omba Mungu akujalie. Haleluya. Omba Mungu afanye nini? Akujalie usiishi na mwenzi wako hapo unafikiria kwamba labda mchepuko. Hakuna mchepuko hapo. Hata ya uasherati, kwanza uasherati wanaambiwaga ni vijana, si ndio? Ni uasherati ambao hawajaoana. Usianze kujiweka eti akiniuzi hapa. Wewe ukifanya ni mzinzi. Waasherati ni vijana. Kwa hiyo utakaa naye mpaka akufie. Tuangalie kitabu cha Warumi 7. Naomba nisome mstari wa 2 mpaka wa 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Haleluya. Tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Yaani watumishi wa Bwana, naomba hivi tusimamie mambo haya kwa nguvu zote. Maana ndoa zinavunjika mikononi mwetu, makanisani, tunawaacha watu wanaendelea kuimba kwaya, tunawaacha watu wanaendelea kufanya huduma huku wameachana. Akiacha ndoa aache na huduma, maana anaanza kuacha safari ya mbinguni, au sio? Ndio. Neno la Mungu linasimama, halitabadilika. Ndio sababu tunawaambia vijana waoe mapema kabla ya kufanyaje? Waoe mapema kabla ya kufanya nini? Ya kuoa, wapate wenzi sahihi, kwa sababu hiki kifungo kikishafungwa, mwenye kufungua ni nani? Akija kwako mwambie omba Mungu akuletee ufunguo. Ufunguo ulishaenda kama ule wa Nuhu.
Wanasema tufungulie. Nuhu akasema ufunguo amechukua nani? Tukishafunga Mungu anarudisha ufunguo wake. Akitaka anakufa. Na nikwambie hivi, ukimwombea afe, afi. Atakaa hapo mpaka ukome. Afadhali ujitengeneze vizuri. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana. Yale mengine utayasoma kwenye Mwanzo 26 ambayo nilisema kusudi la Mungu kuanzisha ndoa, Mwanzo 1:26 mpaka 28, Mwanzo 2:18 mpaka 25. Na Mhubiri 9:9. Mhubiri 9:9 anasema kwamba uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote. Siku ngapi? Zote, yani mpaka unakufa unacheka. Hata mimi hapa tunachekaga na cheusi wangu. Tuna miaka 40 sasa. Juzi tulikuwa tunatimiza miaka 40, mgonjwa alikuja kutuhubiria pale. Bwana asifiwe sana. Tunakuja kujipongeza kwamba Bwana ametusaidia miaka 40. Bado tunacheka, msituone hivi, tunacheka bado. Kwa hiyo tunapaswa kucheka mpaka Yesu ajapo. Bwana asifiwe. Ukiona furaha imeondoka ujue ni pepo kama mapepo mengine, unaanza kulishughulikia pepo liondoke, mkae kwa furaha na amani katika ndoa yako. Sio unaanza kwenda kutafuta mwingine wa kumchekea pembeni. Hapo hapo mcheke mpaka Yesu aje. Bwana asifiwe sana. Nimesema pia kwamba ndoa na utumishi ni vitu ambavyo vinapaswa kwenda sambamba. Ndoa na utumishi ni vitu ambavyo vinapaswa kwenda sambamba. Huwezi kuvitenganisha, huwezi. Na kama itafika mahali ukathamini kimoja kuliko kingine, hutakaa ufanikiwe. Maana kuna watu wanakimbizana na huduma. Nimesema usikurupuke kwenda kwenye huduma kama nyumbani hakuko vizuri. Rudisha begi kwanza. Tunaelewana wapendwa? Rudisha nini? Katengeneze kwanza mambo. Lakini ukienda tu kwa sababu unajua kwenda, unakwenda mwenyewe. Utaonekana unahudumu sana, watu watakupigia vigelegele sana, lakini unakwenda bila Mungu. Maana Mungu anathamini ndoa kuliko maelezo. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikajifunza kwa nini Mungu anathamini ndoa. Nikwambie, kama ndoa ikiharibika, sisi wa kwanza wa kuharibikiwa ni sisi wawili. Maana mahusiano yetu na Mungu hayapo. Lakini familia nzima inafanya nini? Inaathirika, inavurugika. Watoto pale ndani hakuna maelewano, wengine wa baba, wengine wa mama. Lakini ndugu na jamaa wakwe wa huku na huku. Kwa hiyo familia inavurugika. Kwa hiyo hata ibada ya kweli haipo. Tutafanya vitu kama wasanii. Mungu atusaidie sana. Maana mara nyingine tunabeba mizigo ya vitu vikuu, tunabeba mizigo ya washirika, tunawaombea sana, wagonjwa wanakuja, sijui matatizo yakitokea tunaomba, tunasahau msingi wa mafanikio yetu. Bwana atusaidie. Kama kwenye ndoa kuko vizuri, chukua hatua ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watakatifu. Waebrania 13:4 Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na nikasema wadau wa kwanza wa kuheshimu ndoa ni nani? Ni wanandoa wenyewe. Watu wengine hawawezi kuja kuheshimu ndoa yako kama unainyanyapaa, hawawezi. Wewe ukianza kuiheshimu kila mmoja anapiga saluti. Mimi huyu baba yangu huyu cheusi wangu huyu aliponichumbia alikataliwa kabisa. Mchungaji Dede yuko hapa ni shahidi, ndio alikuwa anaomba pamoja hapa mpaka karibu suruali zianguke chini. Bwana asifiwe. Alikataliwa kabisa. Sasa huyo maneno mengi mengi na nini, tukaona akakataa kuja na kwenye sherehe. Mimi nimeolewa, Wachaga wapo kwenye sherehe. Wakerewa akaja kaka yake na baba mdogo. Kwa hiyo tukakaa kwenye sherehe pale, sisi tuko wenyewe wenyewe na ndio namna hiyo. Lakini baadaye walipokuta sisi tumeshikamana pamoja, namuona mtu wa muhimu sana huyu na ananithamini sana, wote wakapiga saluti. Bwana asifiwe sana. Wote wakapiga nini? Saluti. Mpaka baba yangu alimpa eka 2 huyu. Njoo nikupe, akapewa eka 2. Mtu ambaye hata kwenye wakaanza na kuomba, tunaomba na picha za harusi kama zipo.
Tukashukuru Mungu tulikuwa nazo tukawapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wadau wa kwanza kuheshimu ndoa ni wewe. Kama utaiheshimu ukainyanyapaa, hakuna mwanadamu ataiheshimu ndoa yako. Utaonekana cha kubanga tu huko hapo. Mungu atusaidie sana. Naomba nisomee Tito baba. Soma Tito hapo. Wala soma tu kwa umekaa askofu, jisome kwa raha. Soma Tito 2:3 mpaka 5.
Mstari ule wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Amen. Hujamalizia bado.
Mstari wa 5, Biblia inasema na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao na kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Neno la Mungu lisifanye nini? Hivi mnaona umuhimu wa ndoa? Wamama mnaona umuhimu wa ndoa? Watumishi wa Bwana tunaona umuhimu wa ndoa? Mungu mwenyewe kwanza anasema kwenye Ibrania ndoa inaheshimiwa na watu, lakini hapa anafafanua, anaeleza na sisi wanawake. Anasema kumbe nikikaa vibaya na mume wangu neno la Mungu linafanya nini? Alafu unachafua na kanisa la Bwana.
Kweli.
Kama ilivyo hali ya mama ndivyo atakavyokuwa na hali ya binti yake.
Binti yake.
Utashangaa watoto wako wenyewe wakiolewa wana mambo mabaya kwao, lakini kanisani pale wamama wa kanisani na wenyewe hawawezi kuwastahi kuwaheshimu waume zao, maana mama yao ni kisabengo kanisani.
Kweli.
Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema kwamba kipimo cha Mungu kwa mtu anayeweza kuifanya kazi yake ni lazima aweze kwanza kuisimamia nyumba yake.
Ndio.
Kipimo cha Mungu. Sisi wanadamu tunaweza kuangalia tu tunakusifia, lakini kipimo cha Mungu kwa mtu ambaye anaweza kuifanya kazi ya Mungu ni lazima aweze kwanza kuisimamia nini? Nyumba yake. Hujaweza kuisimamia. Kuna mchungaji mmoja kule kwetu sisi ilibidi ashauriwe. Naomba utanisomea Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 5 baba.
Ndio.
Mchungaji mmoja ilibidi na alikuwa na kipawa, mwalimu mzuri, anahubiri vizuri, anafanya kazi nzuri ile baba wa watu. Lakini mama yule alimponza, ikabidi jimbo limshauri kwamba mchungaji, tunakushauri baba, hii kazi utaiweza, tunaomba uondoke tu ukawe mwinjilisti na mwalimu, utembee huko na huko. Ikabidi wambadilishie cheti cha asio mchungaji. Lile kanisa likabebwa na nani? Na mchungaji mwingine akaendelea kula mema. Aliyetesekea na kuanzisha, mama amefanya nini? Amemponza, amevuruga. Akikata kwenye kikao na wachungaji wazee pale, anakuja umekaa na wake zako hapo eh? Sasa wakasema hii kazi itakuwa ngumu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kipimo cha Mungu, kama unataka kujijua kwamba Mungu anakukubali, angalia jinsi unavyokaa katika nyumba yako. Soma Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 5.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahimili. Yaani kanisa,
Na
yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Hebu tuseme mwenye kuisimamia nyumba yake vyema,
Mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Bwana asifiwe sana. Atalitunzaje kanisa la Mungu kama kwake kwenyewe kumemshinda watoto wawili watatu? Sisi tuna watoto wanne, wanne wametushinda. Kanisa la watu 200 400 utalisimamia? Utaweza? Kwa hiyo kipimo cha Mungu anataka aone jinsi unavyoshughulika na familia yako. Ukiweza pale ukamweza mke wako na watoto, au wewe mama mchungaji ambaye ni wa kike, ukaweza kukaa vizuri na mume wako na watoto vizuri, ukamtambua yule baba, wewe chapa kazi ya Bwana. Mungu atakuwa anatenda kazi na wewe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ile andiko jingine tutalisoma baadaye. Nilikuwa kwenye utangulizi, sasa naomba tuangalie. Nimesema nguzo kuu tatu zinazojenga huduma yenye nguvu na mafanikio. Nguzo kuu tatu zinazojenga huduma yenye nguvu na mafanikio. Tunapaswa kila huduma, kazi tunayofanya, tuhakikishe kwamba kwanza ina nguvu, lakini na mafanikio. Amen. Kuna mtu anataka kufanya kitu cha hasara hapa duniani? Hata mfanyabiashara anataka vitu vyenye faida, si ndio? Sasa zaidi sana sisi ambao tunafanya kazi ya kumwandalia Kristo kanisa takatifu bikira, lazima tuhakikishe kwamba huduma zetu zina nguvu, lakini ni huduma ambazo zimejaa mafanikio. Amen.
Amen.
Amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Jambo la kwanza, mtumishi ajenge kwanza mahusiano mazuri na Mungu. Jambo la kwanza litakalofanya huduma yako iwe na nguvu na iwe na mafanikio, lazima kwanza ujenge mahusiano mazuri na nani? Nisomee Zaburi 101 mstari wa 6 na wa 7.
Zaburi 106, 101 mstari wa 6 na wa 7.
101.
Biblia inasema, macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Mstari wa 7, hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
Haleluya. Bwana atusaidie sana. Anasema yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayefanya nini? Yaani Mungu hajali wingi, lundo la watumishi. Mpaka nilikuwa najiuliza hivi vita tulivyovipata hivi, baba askofu, baba yangu, hivi vita vya miaka yote vilivyotutesa, tulikuwa na machakubanga kwenye kazi baba. Tulikuwa na watu wa ajabu ambao tunafikiri tuko pamoja nao, kumbe hawako pamoja na nani? Na sisi. Wale tuliokuwa pale Dodoma kwenye kile kikao, yule mtu alisimama akamwambia askofu mkuu, wewe nani, kaa chini. Si mlikuwa pale, si mliona nyewe wote? Askofu mkuu anasimama anaambiwa na mchungaji, tukachungaji kadogo tena ka kijana hata hakana mshiko. Kaa chini, wewe ni nani wewe? Nikasema ha, kumbe tuna mapepo huku, tunafikiri tuna watu wa Mungu. Watu wa ajabu kabisa. Na bado baba, inabidi tuendelee kuomba Mungu. Tusirizike hivi kwamba ndio yaani ifikie mahali Bwana apitie chekecheo. Chekecheo la Bwana lifanye nini? Kuna majaribu mengine mnafikiri ni majaribu, kumbe anakuja kuchuja. Yatoe makapi. Ngano ibaki nzuri. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea hata watu nikasema, yaani hata hii television inabidi tuanze kuiombea ije isimamiwe na watu wenye macho ya kiroho. Inatakiwa hata wahubiri wanachujwa, wanaleta ujumbe gani? Waimbaji wanaosimama pale wanachujwa, wamekaaje? Sio tunaiona watu wako uchi pale wanatufanyia fanyia hivi. Yaani baba, fanyeni vizuri, ndio itakuwa maana ya hiyo television. Amina, amina jamani. Si kweli jamani? Tukitengeneza cha kwetu kiwe kitakatifu kweli. Watofautisha vya kule na vya EAGT. Bwana asifiwe Mishi, kigezo cha Mungu cha kwanza cha mtu anayemtumikia, lazima mtu aishi maisha yaliyonyooka mbele zake. Maisha ya mchanganyo changanyo, maisha ambayo hayanyooki, hayo hayamfurahishi nani? Mungu kamwe. Bwana asifiwe sana. Anataka watumishi ambao wamekubali kujidhabihu kwa ajili yake, wamekubali kuacha dunia kwa ajili yake, wamekubali kwamba ninasimama upande wa Mungu 100% ili afanye kazi pamoja na wao. Amina, amina. Mungu anafurahishwa na uaminifu wa mtumishi wake. Timotheo wa pili tumeshasoma, baba askofu alisoma Timotheo wa pili 2:2. Hatutarudia tena. Bwana asifiwe sana. Anasema mambo hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na watu wengine. Amen. Kwa hiyo Mungu hawezi kufurahia tu ili mradi wewe ni mtumishi kama sio mwaminifu. Anataka mtu ambaye ana sifa zake. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 4:1 na 2. Nimeshasema hilo andiko la Wakorinto, lakini mstari wa pili anasema kwamba hapo tena inayohitajika ni kwamba wakili wa Mungu, mtu anayemwakilisha Kristo aonekane kuwa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa mwakilishi wa Mungu wakati Mungu yeye ni mwaminifu 100%, wewe unapiga bla bla kwenye kazi ya Mungu. Mungu atakutapika. Mungu atakutoa nje. Bwana asifiwe sana. Si unajua watoto wa nani wale walikufa madhabahuni? Si tunajua waliokufa watoto wa madhabahu, sio wa Eli, watoto wa Haruni walikufa madhabahuni kwa sababu wamekwenda na moto wa kigeni kwenye madhabahu. Kwa hiyo Mungu afurahishi na lundo la watumishi, anatamani watu waaminifu watakaomtumikia. Bwana asifiwe sana. Nikasema pia kwamba ushirika wetu na Mungu ni hatua ya kwanza kabisa ya mafanikio yetu yote. Ushirika wetu na Mungu. Tunaona wenzetu wanafanya, tunaona wanafanya kazi, wanaojidai, wanahubiri, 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 maisha machafu, waangalii. Hata mimi nawaambiaga hata washirika wanaokimbia kimbia, hawahubiri utakatifu, hawahubiri lolote la kufanya mapenzi ya Mungu, lakini wengine tena tunaambiwa wanaenda ili huduma yao ifanikiwe, wanatafuta mwanamke afanye hicho kitu, mweupe afanye hicho kitu, huduma inapaa juu. Sasa wanaojiita watumishi ni wengi sana, si ndio? Si wengi sana, tena wana majina madogo makubwa makubwa, mpaka na washirika wetu wengine wanakimbilia huko. Lakini utumishi huo hauna kibali mbele za Mungu, kwa sababu anasema mtu huyo ili apate kibali lazima wakili wa Mungu awe mwaminifu. Amen. Naomba nisomee, andika Mambo ya Nyakati wa Pili 27:1 mpaka 9, lakini soma mstari wa 6 tu.
Biblia inasema basi Yothamu akawa na nguvu, kwa kuwa alitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake.
Amen. Basi Yothamu akawa na nini? Na nguvu. Kwa nini alikuwa na nguvu? Anasema alizitengeneza njia zake mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe tunapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu anakuwa rafiki yetu. Amen. Tunafanya kazi pamoja na Mungu. Amen. Tunatembea pamoja na Mungu tukiwa kwenye huduma. Unajua sasa hivi kuna mambo mengi yameinuka sana. Na haya mambo yanavyoendelea kuinuka, kama hatutapatikana watu tutakaosimama kuonyesha mambo kwa matendo yetu na maisha yetu, basi injili ya kweli inakwenda kufa. Lazima wawepo watu watakaoonyesha hii ndiyo kweli, mwenendo wangu ni hivi, maisha yangu ni hivi. Yothamu, hii nini hii sasa? Ni sadaka Sunday school ya nini? Kwa hiyo nyie mnaojiita walokole ndio mnawapa watoto wenu sadaka zenye mapembe. Baba Nyerere mwingine hana macho, ameshakwanyuka macho hayapo. Yaani ni za ajabu. Kwanza kuna noti nyingine tumeshazitupa hazifai, zimeletwa na wanawake. Sasa zile pale hata nilipopeleka kuna nyingine zimechanika hapa, mama, sitaki sasa hela zenu. Sasa haya maboksi naenda nayo nani Arusha jamani, kwa Mwizarubi na mafurushi haya nipande nayo magari.
Wa Ibrahimu.
Nikasema huku kuna kanga mtu anaitwa Mama Mgonja. Wakati huo alikuwa hajawata kiongozi, alikuwa mtu hata sio mama mchungaji, ni mshirika wakati huo. Nikamtafuta, Mama Mgonja huko wapi ndugu yangu? Huku nimelemewa na mizigo. Akaja. Nikasema dada, maboksi haya hapa.
Wewe unafanya kazi Kariakoo. Yeye mwenyewe akashangaa, ndio sadaka zetu tunatoa wanawake hapa. Nikamwambia ndo haya mamangu, ndio wanawake. Eti mama, si mpaka mengine umeyatupa juzi juzi. Mengine imebidi ayatupa maana hata Kariakoo hawayataki. Lakini waliotoa ni wanawake wenye magauni kama mimi. Wanawake wa EAGT. Kwa hiyo nilikuwa nalia nasema wanawake hawataka wafanikiwe, na ndio wanatakiwa wajenge nyumba zao, kusaidia watoto wao wajue kumtumikia Mungu. Kama wenyewe ni wanatoa mbele za Bwana, kweli itakuwaje? Sasa nikagundua kwamba nilipoanza kukaa na kwenye vikao vya wachungaji, nikagundua na wachungaji nao ni wezi. Wezi kabisa. Tena mwingine alikuwa mshirika wangu, alitoka kwangu mpaka ikabidi nimuite, nikasema baba, nimekusoma unaiba. Kwa nini umetoka kwa Mwizarubi hapa? Ulikuwa tunakufundisha neno la Bwana, leo umeenda kuwa mwizi kule, na wakati unalisha kundi la Bwana. Oh, kweli Mungu anisamee, kuna wakati napitiliwa. Nakwambia hivi, acha mambo ya kupitiliwa. Mwambie mwenzako acha mambo ya kupitiliwa. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Aliye mwizi kwenye hili kambi atubu kwa jina la Yesu. Hayo mapepo ya kuache, mikosi haitaondoka, balaa hazitaondoka, magonjwa hayataondoka, utasababisha mpaka na kizazi chako kipate madhara kwa ajili ya wizi. Kahela kadogo ambako hata hakana mshiko. Yaani mimi sisi na mume wangu hatujawahi kuona shida kutoa fungu la kumi. Tena tunaongezana kila wiki. Kila tukitoa tunaongeza, kila wiki sisi tunaongeza. Bwana asifiwe. Maana sisi tunaona, yani tunaona kama ni Mungu anatujaribu tu atuone tuna akili nzuri au ni mabongolala. Mwambie mwenzako usio bongolala kwenye kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 16, 16 mpaka 17. Naomba tusisome pia kwa ajili ya muda. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pale utakuta Mungu anasema tusiende nyumbani mwake mikono nini? Mitupu. Kwenye huku kuzunguka zunguka huku tunakozunguka, nikaenda kwenye jimbo moja, kwenye kanisa moja tunafanyia semina pale. Kumbe yule mchungaji atoagi sadaka. Wote na mke wake anakaaga tu. Na washirika na wenyewe hawatoi, maana baba alivyo na mama ndivyo watakavyokuwa watu. Kwa hiyo ili uhamasishe watu wako kufanya vitu lazima uwe namba moja. Amen. Sisi hata kama ni mchango tunachanga, tunakuwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Baba anasimama anasema mimi na mama kwenye hili jambo tutatoa shilingi kadhaa. Anasimama pale mbele. Kuna ambaye atasubutu kutoa? Si watatoa wote? Wanatoa, hata aliye na ndogo anatoa. Kwa sababu sisi tumekuwa, lakini vitu hivi vinazaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Roho ulionayo wewe, hata kama watu hawaioni, inaambukiza watu wako. Utakapofanya kwa uaminifu, ile roho inatoka inaenda kwao. Kwa hiyo sasa siku kuwa na michango hata hatuteseki. Jamani, kuna hili unashangaa watu wamekuja, kwa sababu sisi ni waanzilishi, mafaunda huku mbele. Bwana asifiwe. Mithali 3:9. Biblia inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako. Bwana asifiwe. Tunapotoa tunamheshimu Mungu, tunaonyesha heshima ya Mungu, tunaonyesha kwamba Mungu ndiye mpaji wetu. Tulivyo ni Bwana ametutendea. Kwani Bwana asiponyesha mvua tutavuna? Bwana asipogusa washirika kutoa utapata kitu? Mungu ndiye anayegusa mioyo ya watu, lakini hawezi kugusa kama wewe mwenyewe ndio mwanzilishi wa ubahili. Ukifanya wewe, Mungu anagusa mioyo ya watu. Bwana asifiwe sana. Andika na Malaki 3:7 mpaka 12. Hayo maandiko tunayajua. Anasema mmelaaniwa ninyi kwa sababu mnaniibia mimi. Lakini mstari wa 10 anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Anasema nitajaza ghala zenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tunataka mafanikio ya kiuchumi, amen. Wachungaji, amen. Mama wachungaji, amen. Kama tunataka mafanikio ya kiuchumi, kweli tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, lakini tuwe waaminifu maeneo yote ya utoaji. Kuna changizo, mchungaji uwe namba moja, amen. Kuna malimbuko, toa kwa uaminifu, amen. Kuna zaka, toa kwa uaminifu, toa fungu la 10 mchungaji. Yaani Bwana akuponye. Hilo pepo linalokaa kwenye mioyo ya watumishi wa Bwana, yaani hilo lisagwe sagwe kwa jina la Yesu. Watumishi wa Bwana wafunguke, maana wanaishi maisha ya shida ambayo Mungu hakuwaruhusu.
Bwana atusaidie sana. Niwaambie watumishi wa Bwana, sisi tulishaishi maisha magumu sana na mume wangu wakati tumeacha kazi. Lakini Bwana asifiwe, hatukulala, hatujawahi kulala na njaa, lakini tulikuwa tunakula chakula kidhaifu. Sawa sawa? Chakula cha aina gani? Kidhaifu. Tulishapaka mpaka na grease. Enda kwa grease kule ujenzi kule kuchukua grease, tunajipaka kichwani na oil tunaomba, tunajipaka kichwani na grease tunajipaka. Tulishaishi hayo maisha. Lakini hatukulala na nini? Na njaa. Lakini Mungu alitumia mpaka wapagani. Tunaelewana jamani? Kuna siku mimi mume wangu anasafiri anaenda Dodoma kwenye Injili, ameniacha na shilingi 100, kulikuwa na 400, nauli yake 300. Tukajadiliana pale tukasema, baba, hata tukikaa hapa hii 400 hii hatutaishi. Wewe nenda maadamu mkutano unaanza, kaanze nini? Kafanye kazi ya Bwana, Bwana atatutunza huku. Akaondoka zake na 300 yake, nikamfungia, hoi, salama, safari njema mpendwa, Bwana akakutumia huko. Mimi nikarudi nyumbani na 100 yangu. Bwana asifiwe sana. Nikafika pale nyumbani nikasema, jamani wapendwa, mimi naenda kwenye maombi, wanajua naendaga kwenye maombi. Naenda kwenye maombi kama kawaida, maadamu baba ameshaenda, tutarudi baadaye. Saa hiyo ngoja yuko vizuri, gonga basi kwa mke wako na wewe. Bwana asifiwe sana. Kabla hajaenda akatuambia hivi, sasa mama, leteni vile vyombo niwaombe, viombe. Tukaleta vyombo vya sukari, vya unga, vya nini pale. Haya vikawekewa nini? Mungu, naondoka, namwacha mama na watoto, naomba uwatunze na nini hapa, walishe na nini. Vikaombewa vile vyombo. Kwa hiyo sasa nikamsindikiza akaenda, mimi nikarudi. Niko kanisani naomba kule, nikasikia mlango umefunguliwa. Sikufungua, mimi nikaendelea tu kuomba kuomba. Ile mtu kumbe anasafiri na treni. Akaona mbona hainuki treni inakuja, ikabidi aje aniguse hivi sasa. Akasema mama, samahani sana, mimi sasa nimekuja, nisamee mama. Nikakaa nasafiri mama, treni karibu ije, nimekuja nyumbani, nikaambiwa umekuja kanisani kuomba mama, nimekuja, Bwana amenituma. Nikakabidhiwa bahasha, nikaibubujika ile bahasha. Haleluya jamani, Nikaibubujika ile bahasha, nikamwombea na safari yake, nikasema Bwana akutangulia wewe pamoja na wewe. Akaenda, mimi nikaendelea kuomba, nikamaliza kuomba, nikasema hebu nicheki mwenzangu. Nikafungua kuangalia kitita, noti zimejipanga pale. Nikasema ikabidi niombe tena sasa kushukuru, maana muujiza umetutokea ghafla ghafla binvu. Nikashukuru pale, nikashukuru pale, tukamaliza. Nikaenda nyumbani. Sisi wa kawaida tuna chombo cha sadaka ya wiki. Wakati tunafanya kazi serikalini tulikuwa na bahasha ya mwezi kabisa, tuna bahasha tukiweka pale ile haiguswi. Sasa hivi kwa sababu kila katikati ya wiki tunapata ya wiki, kwa hiyo tuna bahasha ya fungu la 10 iko pale, tuna bahasha ya sadaka, tuna bahasha ya wahitaji na bahasha ya matumizi pale. Kwa hiyo sasa nikaenda nikatenga za fungu la 10 pale, nikaweka pale na kwenye bahasha ya wahitaji. Nikaandika mahitaji kama mwanamke mwenye kitu. Bwana asifiwe sana. Nikatafuta kikapu cha kueleweka. Nakwambia natembea unatamani wewe unanena kwa lugha barabarani, maana sasa mambo yameiva. Wakati naenda nimefika pembeni pale nasikia shemeji. Mwarabu hivyo ananiita shemeji. Shemeji, jamani uko mjambo? Kaka jambo. Nikamwambia amesafiri bwana, shemeji, kaka yako amesafiri. Unaenda wapi? Sokoni. Ah, shemeji ukirudi pitia chakula cha watoto hapo. Miujiza imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najiuliza sijui sokoni nitanunua nini, maana kwa shemeji sijui naenda kupewa nini. Nikasema sasa kule sokoni nitanunua vile ambavyo haviko kwa shemeji. Kule nikanunua dagaa, sijui na nini nini, vijitu nikaweka kwenye kikapu, nikatembea narudi nyumbani. Nikapitia kwa shemeji, nikakuta kanifungashia mchele, sukari, sabuni. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nilirudi nyumbani na nje hakuna bajaji enzi hizo, nataka kuzamia chini kwa ajili ya mizigo mizito mizito. Haleluya watakatifu. Tulifika nyumbani, Tulikuwa tunaomba kwa sababu tunamuombea baba na kazi ya Bwana, lakini chakula kipo cha kutosha na kusaza. Tuko pamoja watakatifu. Wewe ukiendelea kuwa mwizi utakula kuona, utasikia mambo hewani, wewe hayatakutokea. Unataka kula mema ya nchi, fanya uaminifu kwenye utoaji. Watumishi wa Bwana, tuko pamoja. Kama ulishaiba utubu hata kwa askofu wako akanda wa majimbo hapo, uanze moja. Miaka inayokuja utakuwa maskini wa kutupwa usipobadilika. Mungu atusaidie sana, maana Mungu si dhalimu hata kidogo. Amen, amen. Utasoma habari za Abili jinsi ambavyo alibarikiwa kwa sababu alikuwa mwaminifu kwenye Waebrania 11 mstari wa 4. Uaminifu katika mapatano. Lazima kuwa waaminifu katika mapatano. Kuwahi ibada. Labda kuna vikao, mchungaji anapaswa awe mstari wa mbele. Sio enzi zile za zamani eti mchungaji anakaa nyumbani mpaka Sunday school inaimba ndio anakuja na miguu yako iko chini. Washirika wamefika pale, wameomba, wamefanyaje? Yeye anakuja kama bosi. Aliye bosi na awe mtumwa wa wote. Bwana asifiwe sana. Mwambie tena mwenzako uwe mwaminifu kuwahi kanisani na kwenye vikao. Mwambie na kwenye vikao. Tena hapa naona baba kuna wengi sio waaminifu. Hii ndio kanda yako hii. Hamna kitu. Sasa hiyo ni dhambi. Maana hata kama wewe ni nyumbani unawaambia watu hivyo wafanye alafu ufanye, ni sawa hivyo? Wanaambiwa kabisa anakuja hapa askofu mkuu msaidizi, ndiye mfunguaji wa kambi, alafu anafundisha na kamati kuu yote iko hapa, alafu mchungaji amekaa nyumbani hana wasiwasi. Yesu alienda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, lolote apandalo mtu ndilo atakalovuna. Kweli si kweli? Chochote unachopanda, ukipanda kiburi, ukapanda jeuri, ukapanda ujali, unavuna hayo kwa washirika wako. Kama unataka umuone Bwana akikutokelezea, tetemeka mbele ya viongozi wako. Bwana asifiwe. Wakisema inuka, nenda kwa gharama zozote. Amesema mtunza hazina, tunasafiriki kwenye misiba mpaka wapi na wapi huko. Tunaenda kwenye misiba mbali mahali tunatumia mpaka na laki. Kutoka Dar es Salaam kuja hapa ni shilingi ngapi baba? Shilingi ngapi? Ndio mchungaji kakose 1800. Ndio wale wezi baba. Hao ndio wale wezi. Wanakula jeuri yao. Haiwezekani kuwa na madharau ya aina hiyo. Sasa tumesema askofu mkuu baba, tuendelee kumuomba Mungu. Bado kama kuna vigogogo vimebaki huku, Bwana atavitoa tu. Tunataka watumishi waliojaa hofu ya Mungu, wanaotetemekea maagizo ya watumishi wa Mungu. Wanapoambiwa ni hivi, wako hapo. Unajua, jipime jamani. Bwana asifiwe sana. Jipime kwamba hivi kama mimi kwangu nasema watu wafanye najisikia vizuri. Kama ujisikii vizuri, ujue kwamba hata na hawa nao wanajisikia vibaya, kwamba mbona hawa wako chini yetu lakini wanatudharau. Alafu jambo sio la mara moja, si la siku nyingi hili. Mmetangaziwa siku nyingi, sisi tulipata barua, alitualika siku nyingi huyu baba, siku nyingi tangu mwezi wa 4. Hivi mwezi wa 4 unakosa 10,000 ya kuja hapa? Mimi nasikitika sana kwa kweli, maana sasa sijui watumishi wa Mungu wasipoenda mbinguni nani ataenda sasa? Andika Mathayo 18:19 mpaka 20. Yesu alisema kwamba mahali popote watakapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, nami nitakuwepo mahali hapo. Amen. Amen. Tuwe waaminifu kwenye mapatano. Tuwahi kwenye nyumba ya Mungu. Tumepanga vikao na mambo mbalimbali, tufanye kwa uaminifu. Hivyo ni vipimo Mungu anatupima navyo kwamba je, tunatetemeka au tunapuuza. Namba mbili ya Kirumi, jinsi kanuni za kujenga mahusiano na Mungu. Namba mbili ya Kirumi, baada ya utakatifu, mtumishi awe na juhudi katika kusoma neno la Mungu na kuomba. Mtumishi awe na juhudi katika kusoma neno la Mungu na kuomba. Kama kuna vitu sasa hivi vimeingia vita navyo ni habari ya maombi. Wakati mwingine hata maombi yanapangwa ya kitaifa, unashangaa mchungaji hatilii maanani wala hatangazii kanisa lake.
Alafu wengine sio hivyo tu, wanaweka mpaka na ujanja ujanja. Wanasema tutaweka mnyororo. Leo kwaya, kesho sijui kikundi gani, kesho kuta, wakati EAGT imepanga maombi ya mwezi mzima, alafu ni masaa 12 tu. Jioni tunajichapia tunashiba, lakini bado watu hawaoni umuhimu. Mimi nakwambia kwa sababu tunatembea. Mnaenda huko, kuna siku moja nimeenda kwenye kambi moja nakuta masufuria yanachemka pale. Askofu wa kanda tuko naye ndiye anaenda kufungua lile jimbo kanda. Maaskofu wa majimbo na wenyewe wamemsindikiza, lakini masufuria yanafanya nini? Yanachemka pale eti mchana watu wale. Kwanza pale nilipofikia nikashangaa asubuhi, chai, mgeni chai, nikasema he, chai ni hapa si EAGT jamani. Alafu kwa mchungaji tunakunywaje chai hapa? Ah, chai nani? Nikamwambia ni hajatangaziwa, alafu aliyetangaza anaishi huku kwenu. Aliyetangaza anaishi wapi? Huku huku kwenu. Inakuwaje mimi niambie chai? Nikakataa chai. Nimemaliza kukataa chai, naenda kule nakuta masufuria. Wameshakunywa chai, wameingia kwenye kambi. Masufuria ya mchana yanachemka kule. Nilihuzunika nikasema, hivi baba angekuja aone hiki kitu angejisikiaje? Unajua unaweza kumvunja moyo mtu kwenye kazi yake aliyopewa na Bwana. Si ndio jamani? Maana watu uliowategemea unakuta sasa kiongozi wa kanda na afungua ndiye anajichapia. Sasa tunapotoka mimi naenda nipeni mahali pa kuombea. Wananipa kachumba pale, askofu anaenda kujichapia pale, askofu wa kanda. Na tulikuwa naye Dodoma akitangaza mtumishi wa Bwana. Niliumia moyo. Nikasema hii mbingu ni ya design gani hii? Hivi ni ile ya mbinguni kweli hii? Maana tunasikia kuna mbingu Morogoro kule. Nikasema kama ni ile yenyewe ile ile ni kazi kweli. Mungu atusaidie. Mwambie mwenzako uwe na bidii kwenye maombi. Nikwambie, ukiwa mwombaji utalifundisha na kanisa lako. Ukiwa na juhudi kusoma neno la Mungu utalifundisha na kanisa lako. Joshua 1:8. Joshua 1:8. Hebu usome mara moja pale baba.
Biblia inasema katika Joshua 1 mstari ule wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Maana ndipo utakapoifanikisha nini? Na ndipo utakapofanya nini jamani? Utastawi sana. Kwa hiyo mtumishi mlegevu kusoma neno la Mungu hana muda, anakopi na kupesti, tafuta huko na huko jumbe, huyo mtumishi hawezi kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndio dira ya safari yetu, ndio dira katika utumishi wetu. Joshua akamwambia, kabla ya mambo yote Joshua, kitabu hiki cha Torati kisifanye nini? Kisitoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanikisha njia yako na kustawi sana. Kwani sasa hivi mpaka na watumishi waliookoka wanaingia kwenye imani potofu? Si unaona wanaingia? Siku moja tulikuwa tunaongea na watu pale, wakawa wanatuambia yaani miongoni mwa watu wengi walioingia kwenye hii imani potofu hizi za kijinga kijinga ni wa EAGT. Sijui ni kweli, sijui kama ni kweli, mimi sielewi sana. Neno la Mungu likishapungua ndani ya moyo utafanya chochote. Neno hili ni speed governor yako. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kwenda hivi ukilikumbuka unashangaa umesimamisha miguu. Lakini una neno la Mungu utapeleka habari zako kwa watu. Lazima ujipe muda wa kutosha kama mtumishi wa Bwana. Unatenga kabisa. Naenda kukaa ofisini kwangu. Kama una ofisi ni chumbani kwako, unakuwa na muda wa kutosha. Usikubali kuwa mchungaji mzururaji wa mjini. Kuna kijana mmoja hapa ananibariki sana, nimemwona yuko pale, anaitwa Manase. Kila siku anarusha ujumbe. Manase, hebu simama fanye hivi.
Manase huyo jamani, tumpigie Manase makofi jamani. Kila siku mimi naona ujumbe, anarusha ujumbe, kila siku anarusha ujumbe. Bwana asifiwe sana. Maana yake anajipa muda wa kusoma, si ndio? Utarusha ujumbe kama una ujumbe wa usomaji. Bwana atusaidie sana watumishi wa Bwana. Jipatie muda, jitengee muda. Uwe na muda wa kutosha ili upate lishe ya watoto wako. Lishe ile itakufaa na wewe kwanza kwenye safari yako na utumishi wako. Kila siku watoto wapate chakula kipya. Amen. Amina jamani. Kila wakija wanapata chakula kipya. Ametuambia askofu wataondoka. Wanakuta chakula kipya, wanakuta wanafanyiwa maombezi, wanafanya nini? Wanatulia. Lakini sasa sisi wenyewe saa nyingine tunakuwa na mambo mengi. Mimi siwakatalii kufanya biashara, lakini kama biashara itapanda juu ya neno la Mungu, umekwisha habari yake. Mnanielewa? Mnanielewa wachungaji? Kama utafanya kazi ambazo zitakuzuia wewe nafasi ya kukaa, ya kutulia barazani pa Mungu, upate. Akafunga safari akaenda kwa mchungaji, akamwambia, baba, nimekuja kukushukuru, umenilea muda mrefu, lakini ningekufa mikononi mwako ningeenda jehanamu. Sasa Mungu amekutana na mimi na madhambi yangu yote nimeshayatubu, naenda kwa mchungaji fulani, wewe nakuacha maana hukunisaidia roho yangu. Mama mwanangu akasema, baba, sikutaki tena, sikutaki tena, imetosha baba, hukunisaidia mara ngapi umenikuta kwenye ujinga, hujanisaidia mpaka Mungu amenishukia mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Mwambie mwenzako uwe na ujasiri. Amen. Amen. Mwambie linda imani ya kweli kwa gharama zote. Namba 4, fanya kazi ya Mungu kwa ubora na ustadi. Fanya kazi ya Mungu kwa ubora na nini? Na ustadi. Mhubiri 9:10, Matendo 20:17 mpaka 27. Nimemalizia maana muda wangu umeshaisha. Timotheo wa pili 4:1 mpaka 5. Bwana asifiwe sana. Fundisha, hubiri, ombea, onya, kemea na kuelekeza njia ya Mungu kwa usahihi. Amen. Sema kweli, fanya kwa ubora, fanya kwa ustadi. We kama mahali pa kuonya onya tu, usiogope. Pa kukemea kemea tu. Elekeza njia ya Bwana kwa ufasaha. Bwana asifiwe. Usilegeze legeze. Mungu anataka watu wanaosimama katika kweli. Nimesema kwamba kuna kupata thawabu au hasara, kuna kuheshimiwa au kudharauliwa, na kuna laana kwa watu walegevu kwenye kazi ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie watakatifu wa Bwana. Maandiko yako hapo utayasoma kwenye somo baadaye. Kuna kupata thawabu kwa watu waaminifu wanaofanya vizuri, lakini kuna kupata hasara, lakini kuna kudharauliwa au kuheshimiwa. Maandiko hapo kwenye Danieli na Wakorinto hapo. Lakini Yeremia 48 anasema kuna laana kwa watu walegevu. Anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, Mungu anasema kuna laana. Kwa hiyo lazima uwe mwaminifu sana. Paulo alikuwa na ujasiri mkubwa, anasema mimi naomba nisomee hilo andiko la mwisho baba hapo. Matendo 20, soma hilo alafu nimalize niondoke hapa kwenye madhabahu ya kiongozi wangu. Matendo 20:26. Soma hilo andiko. Andika na Mambo ya Nyakati wa Pili 32:5 mpaka 8. Utamwona Hezekia. Nikasema watu wanategemea sana msimamo na maneno ya kiongozi. Watu. Hezekia alipowatia watu moyo, akasema msiogope, kwa Mungu wetu kuna nini? Mkono wenye nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema watu wakategemea maneno ya nani? Ya Hezekia mfalme. Amen. Kwa hiyo watu wanakutegemea sana. Ukiwa legelege unatengeneza mabongolala malegelege. Ukiwa na ujasiri ukasimama upande wa Bwana, unatengeneza jeshi la Bwana lenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Soma hapo baba.
26. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Usiku na mchana mbona unanisi? Leo miwani yako ina matatizo nini?
Nirudie. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Sasa Biblia yangu imekomea hapo, mimi nimeshasoma.
Ha? Hiyo sio Biblia bwana. Biblia gani? Ipandishe ukaitupe. Hapana.
Imekomea hapo 27. Kuanzia ile inayosema vizuri. Mstari wa 20 na Matendo ya Mitume 20, 26 na 27. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo, siku
No, ya, sawa sawa sawa. Tulikuwa tunasoma mpaka ule wa 29.
mpaka 29. Kwa hiyo niendelee 28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa,
Soma mpaka 31 ndio hapo nilikuwa naona uchapaji wangu wa kuchapa vizuri.
ndio. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi.
Sawa sawa. Sikuacha kwa machozi. Bwana asifiwe. Ndio hilo ambalo nilikuwa nalitaka. Amen. Kwa Paulo alikuwa na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema mimi sina hatia. Jitahidi usije ukawa juu na hatia juu ya damu ya mtu. Amen. Eleza ukweli. Wa kuonya muonye, wa kumweleza ukweli, eleza njia ya Mungu kwa ufasaha. Amen. Anasema usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu tena kwa machozi. Amen. Wana watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Mimi nafikiri tuishie hapa, tutaendelea kesho, tutaingia nguzo ya pili. Bwana asifiwe sana. Kesho tutaingia nguzo ya pili, lakini Bwana atusaidie tukafanye atupasayo. Tusimame tumshukuru Mungu. Tusimame tumshukuru Mungu. Tusimame tumshukuru Mungu. Funika macho sasa, mimi ndio mwalimu. Washirika wako nawaambiaga funika macho. Funika macho wachungaji. Yaani hapa mwalimu kasimama hapa. Wewe mama mchungaji funika macho. Tuseme tena, Bwana Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu ulinipenda, ukanichagua, ukanitenga ili kutumikie wewe, nilibebe kusudi lako katika kizazi changu. Naomba unisamehe katika mapungufu yote ambayo umeyaona katika maisha yangu. Nisaidie Bwana, maana ule mwisho ndio wa muhimu katika maisha yangu. Nitie nguvu, niimarishe, nishike Bwana kwa mkono wako ulio ndani. Niwezeshe Bwana kukutumikia kwa uaminifu wote, kwa ujasiri wote, kwa moyo wa ushujaa. Ninakataa ulegevu, ninakataa kuchoka, ninakataa uzembe, ninakataa udhaifu wote kwa jina la Yesu. Ewe adui yangu shetani, ninakukataa, ninakupinga kwa jina la Yesu. Yesu, nitie nguvu, unijalie kuwa na mwisho mwema. Asante Yesu.
katika jina la Yesu.
Mungu awabariki. Karibuni.
Mpe Yesu Kristo tena makofi na shangwe. Ongeza makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya. Hebu simama tena, fanya hivi. Simama tena. Simama tena, fanya hivi. Hebu tuinue mikono yetu juu. Inue kumpigia Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Chuma hunoa chuma. Haleluya. Umezoea kunoa wengine na wewe unolewe sasa. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Tunaenda kipindi cha tatu. Haleluya. Oh, haleluya. So ni furaha yangu kumleta kwenu mtumishi wa Mungu, mshauri wetu mkuu, ili aje atuletee somo ambalo Mungu amempa. Hebu piga makofi tena, ongeza makofi kwa mtumishi wa Mungu. Karibu. Karibu. Ongeza tena makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Bwana Yesu. Pigane hivi hewani kabisa, alafu waliokaa wasimame, alafu tuseme maneno haya mawili matatu. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo